MAM Média, la voix qui informe le monde.
Lakini wale wanaojifunza masomo ya pedagogy wanatupatia nafasi au période za mtoto namna gani anavyokomaa. Kuna mtoto ambaye unaweza kuona iko sawa huyu au mtoto mdogo sawa ile, unamuona iko najenga nyumba nyumbani. Mwingine unamuona iko nakamata muti anasema mimi njo commandant, nyie wote mko basoda yangu. Mwingine unamuona iko na Biblia, iko napenda hubiri saa vile mimi niko na hubiri saa vile mwenye alihubiri nani samedi. Mwingine unamuona alishavana chapeau anasema mimi niko engineer, katoto kadogo. Mwingine utamuona iko natengeneza vilalo, eh? Mwingine utamuona iko na vuruga wenzake. Sawa? Ile déjà kumzazi na mwalimu aliyejifunza anapashwa ajue kwamba huyu tayari, huyu mtoto kuna kipaji ambacho Mungu amemupa ndani yake. Wewe kama mzazi inabidi sasa umwelekeze ili ile ambaye iko ndani mwake ionekane ndani mwake anapokuwa mtu mkuu, kuwa mtu mkubwa. Alors pour dire, mtu anapata kipaji, anazaliwa nacho kwa sababu Mungu amekupa, huyu amegawa amemupa hiki, huyu amegawa amemupa hiki, huyu amegawa amemupa hiki, kusudi sasa kikamilike ndani mwako. Ni hii ambayo mwalimu ametufunza ya kwamba inabidi uzoee kufanya kitu ambacho kingelikuwa Mungu amekupa ndani mwako. Asante, merci.
Asante sana. Lakini katika lugha ya Kifaransa sio kama hizi maneno tatu zina ni zimoja. Kunakuwa kitu wanaita don na kitu ingine wanaita talent. Twende kwanza kwa zile kitu mbili, don na talent, eske ni vitu viwili? Eske ni synonyme au ni vitu viwili tofauti?
Don na talent kunaweza kuwa ka différence kadogo. Don ni kitu yenye mtu alizaliwa nayo, talent ni kitu yenye mtu anafanya sasa différemment na batu yengine. C'est-à-dire unaweza kuwa na don ya kuhubiri, unaweza kuwa na don ya kucheza kabumbu, unaweza kuwa na don ya kuimba, mais talent sasa njo inakudifférencier sasa. Tu vois, tunaweza kuwa peut-être tuko na ile don ya kuimba, mais kuko ule mtu mwenye kakitu katajichomola mwayo, unasikia tu bote banayua imba, mais huyu iko na talent. Donc unakuwa nasikia yake huyu njo munapendaka aimbe sawa. Donc unakia jikuta kwa ule mtu iko na kakitu kenye kako différent na wengine. Je pense que selon compréhension yangu tunaweza kuwa na shie wote tuko na ile don ya kuimba mzuri, mais kuko ule mwa mwenye anatuzidia shie wote. Njo mimi naona.
Asante.